Mambo vipi mtazamaji wa Mshindo TV? Mimi naitwa Daddy Paul, lakini leo nipo na DJ Sash Tiger ambaye anafanya poa muda wote hapa visiwani Zanzibar, lakini pia ni mtu ambaye ana mambo mengi sana ambayo tukimuona akimix kwenye midundo yake ni mkali sana. Wacha tupige naye story mbili tatu kuhusiana na mziki wa Zanzibar hapa, atatujuza mambo mengi na atatupa vitu vingi ambavyo hatuvifahamu kuhusiana na mziki wa Zanzibar ulivyo. Mambo vipi sasa?
Poa poa mwanangu.
So mi nataka nianze mbali kidogo. Kwanza kuna shtuma ambazo wasanii wengi wanazungumza kuhusiana na mziki wetu wa Zanzibar. Kwa nini hamuchezi maklabu, mko busy na mziki wa watu? Kwa nini hivyo?
Wewe una uhakika na hicho unachokiongea ama?
Watu wanasema.
Kwa sababu kwanza kuna miziki ya club, afu kuna miziki ya kusikiliza, afu kuna miziki ambayo mtu amekaa tu anasikiza kama radio au wapi. Sasa tukiangalia Zanzibar kwa miziki ya club ni michache sana. Ipo ambayo inachezwa na naweza nikakutajia, lakini miziki ya club Zanzibar ni michache sana ambayo ipo.
Ina maana hiyo ndio sababu ambayo inapelekea kwamba miziki hamuichezi ama nini?
Nadhani hiyo itakuwa ni sababu, kwa sababu lazima sasa hivi uangalie watu wanapenda nini, alafu klabu pia kuna vibe yake, kwa sababu huwezi kupiga nyimbo ambayo sio ya klabu ukaipeleka klabu. Kwa hiyo lazima ujue hii nyimbo ni ya klabu, hii nyimbo ni ya wapi, hii nyimbo ni ya wapi. Lakini mbona zipo nyimbo za Zanzibar zinachezwa na watu wanaposti, kama DJ Ibra naona anacheza sana, hata sisi pia tunacheza sana, zipo.
Sawa, huko nataka nirudi pia kwenye hizi media kazi ambazo mnafanya pia. Pia hata huko kwenye maredio watu wanalalamika kwamba ngoma zetu hazichezwi, na nikamsikia mtu mmoja akasema kwamba mna kauli mnasema kwamba hawawaletei ngoma zao, wakati kuna ngoma kama za kina Diamondplatnumz, Wizkid, Burna Boy, Rema mnazidownload ndo mnazipiga huko. Kwa nini wao kuna kauli kama hizi ya maneno kweli ama ni vipi?
Hapa nyuma kidogo, katikati hapa, wasanii walikuwa hawajashtuka kuhusu kuachia nyimbo zao kwenye digital platform, lakini sasa hivi naona sasa hivi kidogo afadhali. Kwa hiyo sometime tunakuwa hatujui tuende wapi tupate nyimbo za wasanii, tofauti na wanavyosema wakina Diamond kina nani. Unajua nyimbo ikitoka wapi unaenda. Alafu pia vile vile DJ ni kama mfanyabiashara, anaangalia bidhaa nzuri ndo anaipeleka sokoni. Kwa hiyo mimi siwezi kuwa na bidhaa ambayo najua mimi nikipeleka sokoni sitopata wateja. Kwa hiyo utoaji wa nyimbo nzuri, production nzuri, hata video nzuri ni bidhaa kwa DJ. Kwa hiyo ukishakuja ushatoa nyimbo yako nzuri, kali, production nzuri, nyimbo watu wameelewa, haina sababu yani usiicheze klabu, na haina sababu ukiicheza klabu watu wasiipokee. Kwa hiyo cha msingi ni kuzingatia kucheza na digital platform zote na mwenyewe msanii kupromote nyimbo yako.
Kwenye maneno yako manake unamaanisha wasanii wetu wa Zanzibar hapa kidogo kumekosekana swala zima la elimu na uzuri wa kazi ambazo wanazifanya, si ndio?
Ukiacha elimu na userious pia. Mimi nimeshafanya show hapa kama wiki moja mbili, kama show mbili au tatu na wasanii wa Zanzibar. Msanii anakwambia, anakuja na simu alafu ana USB. Anakwambia wewe ingiza tu kwenye simu wewe ni sasa unakuta sometime mtu una kompyuta ya Mac. Kompyuta ya Mac haisupport na Android, wewe unajua. Kwa hiyo pia inakuwa mtihani. Wakati ni kitendo kidogo tu cha kwenda kununua flash 10,000 ukaweka nyimbo zako 3 4 hata haijai, alafu ukaenda ukajibu. Kwa hiyo wasanii leo wenyewe kujiprepare vizuri na kwa shida. Au mtu anakwambia ipo tu YouTube download, kwa hiyo mimi ni washe hotspot, ni download nyimbo yako alafu ndo ni play kwenye show yako mwenyewe ambayo wewe mwenyewe ni faida yako mwenyewe. Kwa hiyo umeona hapo, kwanza hapo peke yake tu DJ amesha ku underrate, amesha kushusha kwa sababu anaona msanii vipi mbona anakuja hivi. Lakini wasanii wanakuja wanajipanga, wanakuja na ma DJ wao, wanaji update, wanacheza na social network vizuri, wanaposti kazi zao kwenye show, wanakuja vizuri, wanakuja smart, wanakuja na nyimbo ambayo umeshazipangilia. Yaani wewe wameshakuandikia namba 1, namba 2. Kwa hiyo hilo ni swala la msingi kwa wasanii wa Zanzibar kuliko kulalamika tu kwamba nyimbo zetu hazipigwi.
Nadhani kwanza waanze wenyewe kujipiga msasa kwa vitu vidogo.
Sawa. Neno moja kwa wasanii wa Zanzibar lakini na ma DJs wenzako ambao tunawaona bado, lakini pia kuna hawa wachanga ambao hawapati fursa kabisa. Neno moja kwao.
Mimi naanza kwa wasanii. Wasanii nachoomba kwangu mimi ni kwamba waendelee kufanya kazi nzuri, waangalie industry tunataka nini. Alafu uzuri kwamba wanakaa na jamii, wanajua jamii sasa hivi watu wanapenda nini, wanakaa maskani, wanaona watu wakikaa maskani wanasikiza sana nyimbo gani, wafanye research, waangalie sasa hivi industry inataka nini. Usiangalie kwamba mimi siwezi kuimba muziki huu, mimi siwezi kuimba muziki huu. Angalia industry inataka nini. Kama sasa hivi bwana, kwani watu wanataka nini sasa hivi? Ukienda club watu wanapenda nyimbo gani zikichezwa ndio wanafurahi? Watu wanapenda nini? Ushanifahamu? Watu wanapenda sasa hivi watu wanapenda sana kuumizwa, yani mambo ya kuumizwa umizwa wanapenda. Achia. Achia, wewe ni uangalia upepo, ukiona sasa hivi upepo umeelekea hivi, achia. Na kwa ma DJ ni kama hivyo, ni kutojiandarate, kufanya kazi kwa misingi, alafu pia vile vile kama unapata uwezo na kuwa na management yako vizuri, ni jambo zuri kabisa. Yani management, yani unakuwa na manager wako na nini, yani kwa sababu kuna mabosi, Sashi, mimi Sashi namweza, Sashi nini fresh, lakini akikufuata anambia ongea na manager wangu. Na ukienda kwa manager anakaza, anakuambia bwana Sashi kiwango chake hichi hapa. Kama huwezi kazi basi. Yani bora upate pesa kidogo, ujue huna pesa, lakini kwenda kufanya kazi kubwa alafu unalipa pesa kidogo au ulipwi au una nini, hiyo ndio natumiza sana ma DJ. Kwa sababu gani? Tunachukulia na ile kwamba Sashi mimi namuweza, au mtu fulani mimi namuweza, msanii fulani mimi namuweza. Yani tukiweza hapo tutafanya vizuri na tutafanikiwa kabisa.
Mimi nikwambia asante sana.
Hapo haina noma, fresh.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.